Aprili 19, 2026 ni Jumapili ya tatu baada ya Pasaka, ambapo MwAnA kWeTu alisali kanisa la Mtakatifu Agustino, parokia ya Misenge, jimbo Katoliki la Musoma nchini Tanzania. Misa hii ilipambwa na Injili kutoka Luka Mtakatifu sura 24 mstari 13 mpaka 35, miongoni mwa sura muhimu katika Ukristo zinazoelezea visa vya Yesu mfufuka mbele ya wanafunzi wake. Katika kuipamba Dominika hii, mkuu wa Propaganda Fide ya Kanisa Katoliki ulimwenguni inayojishughulisha na uinjilishaji wa watu, Kardinali Luis Antonio Tagle aliyehubiri haya.
St. Luke tells us that two of Jesus' disciples left Jerusalem. On their way to Emmaus, they encountered the Lord, whom they did not recognize.
Mtakatifu Luka anatuambia kwamba wanafunzi wawili wa Yesu waliondoka Yerusalemu.
They shared with him what happened to Jesus, who was mighty in deed and word, but was crucified, and now, according to the women from their group, was alive.
Walipokuwa njiani kuelekea Emau, walikutana na Bwana, lakini hawakuweza kumtambua. Walimweleza yaliyompata Yesu ambaye mwenye nguvu katika maneno na matendo, lakini alisulubiwa.
Hearing this, the Lord recounted to them, beginning with Moses and all the prophets, interpreting to them what referred to him in all the Scriptures.
Na sasa kulingana na wanawake wa kundi lao yu hai. Waliposikia hayo, Bwana aliwaeleza akianza na Musa na manabii wote, akifafanua yale yaliyomuhusu katika maandiko yote.
These despondent disciples recognized their master only when he took bread, said the blessing, broke it, and gave it to them.
Wanafunzi hao waliokuwa wamekata tamaa walimtambua mwalimu wao pale tu alipouchukua mkate, akaubariki, akaumega na kuwapa.
His word and their partaking of the bread restored vigor to their hearts, so that they set out at once and returned to Jerusalem, where those who welcomed them proclaimed, "The Lord has truly been raised and has appeared to Simon."
Neno lake na kushiriki kwao mkate kulirudisha nguvu mioyoni mwao, kiasi kwamba waliinuka mara moja na kurudi Yerusalemu, ambapo walikutana na wenzao wakisema, kweli Bwana amefufuka, naye amemtokea Simeoni. Nao pia wakasimulia walichokiona.
They too shared their experience.
Ndugu zangu, habari njema ya ufufuko ni kwa wote.
Friends, the good news of the resurrection is inclusive.
Yesu anataka kushiriki amani yake, si tu kwa wale waliobaki Yerusalemu, bali pia kwa wale waliokuwa wameondoka.
Jesus wants to share his peace not only to those who stayed in Jerusalem, but also to those who had left.
Aliwakusanya hapo awali, atawakusanya tena.
He gathered them once.
Na tuombe sote zawadi hii ya Bwana aliyefufuka.
He will gather them once again.
Tuombe neema hii nzuri ya kutafutwa na Bwana, ya kuutambua uso wake na kuungana tena na nguvu zake, na kwa kuwa kweli watu aliowakusanya.
Let us all pray for this gift of the risen Lord. Let us pray for this beautiful gift of being sought by the Lord, of recognizing His face, of reuniting with our brothers and sisters, of becoming truly the people He gathered.
Haya ni kutoka Vatican. Je, Tanzania kuna nini? Akihubiri katika misa hii kutoka kanisa la Mtakatifu Agustino, Padre Julius Ogora alisema kuwa kulingana na mila za Kiafrika, anapokuja mgeni nyumbani kwenu, makabila mengi humpa maji, wengine pombe, wengine uji na wengine chakula. Yote hii ni ukarimu kwa mgeni. Wengine humpa mgeni chakula ale na mtoto, huku mgeni huyu akiwekewa chungu kilichojaa minofu ya nyama nono kama vile vidali, mapaja na maini, kukiwa pia na miguu, vipapatilo na vichwa vichache, ambapo mgeni huyu hula chakula chake na kijana au binti mdogo, ambapo wakati wa kula binti au kijana huyu huambiwa kuwa unapokula na mgeni, wewe kula vichwa, vipapatilo na miguu tu, vinono ni vya mgeni, maana jukumu la mgeni ni kula vinono.
Kwa Wakurya ukifika utakuta kuna busara, wanakupa unakunywa. Anaweza kuomba naomba maji, lakini kwa ujumla huo sio maji, ni busara. Watakupa busara, utakunywa. Kwa Wajaluo ukienda, utapata uji, utapewa uji unywe, baadaye ukae. Wanaweza kuchinjia kuku. Hiyo desturi yetu. Mgeni anakaribishwa kwa chakula kizuri. Kwa makabila mengine na hata kwa Wajaluo walimteua katoto kadogo, sio mdogo sana, wakati wa kawaida, lakini wanamwambia nenda ule na mgeni. Mtoto alifundishwa anakula nini na pamoja na mgeni, anajua atakula mapapatio, atakula kichwa na atakula miguu. Mengine yote ya mgeni hashiki. Sasa najua kuna watu wengine ukiambiwa kwenda kula na mgeni, unaanza na panya hapo ni la mgeni, unaanza na kilalo, ni eneo la mgeni, unakula firigisi.
Utaratibu wa jamii unabadilika kutoka jamii moja kwenda nyingine, lakini ikikatazwa wakati unakula na mgeni usile matonge au finyango kubwa kubwa, wewe kula kwa nidhamu, wewe kula kidogo kidogo. Kama jamii za Kiafrika zinajua namna ya kula na mgeni, kula na mgeni ni upi na ukila na mgeni unakulaje? Ndivyo ilivyokuwa kwa wanafunzi wa Yesu. Walijua namna Yesu alivyokuwa akila nao, huku kabla ya kula kwanza alisali na kisha aliumega mkate, ndipo hawa jamaa wakashtuka kuwa huyu ni Bwana.
Sehemu tu ya maelezo ya mahubiri ya Padri Julius Ogola kutoka Injili ya Luka sura 24 mstari 13 mpaka 35 na yale ya awali ya Kardinali Luis Antonio Tagle kutoka kule Vatican yalimkumbusha mwanakwetu miaka 10 nyuma iliyopita akiwa Sinza jijini Dar es Salaam akitokea mahakama ya kazi. Hapa alifika eneo linaloitwa Vatikani, ambapo kando ya eneo hili mwanakwetu alikuwa anamngoja mgeni wake. Upande wa pili wa barabara kulikuwa na mkutano mkubwa wa Injili wa makanisa ya Kipentekosti. Walikuwa na spika kubwa nyingi zikinadi mahubiri yao. Hapa mhubiri kwanza aliisoma Luka ile sura 24 mstari 13 mpaka 35, kisha akasema maneno haya: hii Injili iliyosomwa ni miongoni mwa shuhuda za ufufuko wa Yesu Kristo kwetu sisi na kwa wanafunzi wake mara baada ya Yesu kusulubiwa na kuuawa na kufufuka. Hapa inaonekana baada ya matukio haya wanafunzi wake walikata tamaa na wengine kuamua kurudi katika shughuli zao za awali, maana mchungaji wa kondoo amepigwa na kundi limetawanyika.
Mzigo wake mwenyewe na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu, siku hiyo inakuja.
Kama Yesu asingaliwatokea wanafunzi wake, inawezekana hata injili hii ya Yesu Kristo pengine leo isingalisomwa hapa Sinza Vatican, Dar es Salaam, hapa mkutanoni. Kwa hiyo Bwana Yesu amefufuka na hapa anawatokea wanafunzi wake waliokuwa wanarudi kijijini baada ya mambo kuharibika. Kwa hiyo ndugu zangu, msikubali kurudi Emau, hata kama mambo ni magumu kiasi gani, msikubali kurudi kijijini, maana sasa mnatakiwa kubaki Yerusalemu. Kwa hiyo mnatakiwa kubaki. Mchungaji aliuliza wapi? Waumini wakajibu Yerusalemu. Mnabaki wapi? Waumini walijibu Yerusalemu. Mnabaki wapi? Waumini walijibu Yerusalemu.
Ni ujumbe wa wema, haleluya, nitaishi nikitazama. Ni ujumbe wa wema, haleluya, nitaishi nikitazama. Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, nitaishi nikitazama. Ni ujumbe wa wema, haleluya, nitaishi nikitazama. Na mwenyewe
Kwa hiyo msikilizaji wangu, hayo juu ni ya Kardinali Luis Antonio Tagle kutoka kule Vatican, pia Julius Ogola kutoka Mwisenge, Jimbo Katoliki Musoma, na hili la mwisho ni juu ya mchungaji wa kanisa la Kipentekosti pale Vatican Sinza miaka karibu 10 iliyopita, juu ya Injili ile ya Luka sura 24 mstari 13 mpaka 35.
nitaishi nikitazama. Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, nitaishi nikitazama. Ni ujumbe wa wema, haleluya, nitaishi nikitazama.
Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu. Amenena wema, nitaishi nikitazama.
Na ndiyo maana hapa parokiani Mwisenge Padre Julius Ogola alimalizia mahubiri yake kusema maneno haya: jamani waamini, kwa sasa Yesu tunaye, tunashiriki naye katika Ekaristi Takatifu, tunatakiwa kubaki kwake. Kubaki kwake ni kuwa na matendo mema na mifano kwa kila mmoja wetu. Japokuwa tutapitia kipindi gani kigumu, tubaki kwa Yesu. Kama kuna jambo lilikuondoa kwake, iwe ndoa au chochote kile, rudi kwake.
Amefufuka ni mzima kama alivyosema, kaburini hayumo, ameshinda mauti, hafi tena ni mzima milele. Bwana amefufuka kweli kweli, haleluya. Bwana amefufuka kweli kweli, haleluya.
MwAnA kwetu upo, kumbuka narudi Yerusalemu. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega na nakutakia siku njema.
Kweli, haleluya. Bwana amefufuka kweli kweli, haleluya. Utukufu na ukuu